Serikali inafaa itengeneze sheria kali kwa watu wenye wana generate e-waste na watu wenye wana dispose e-waste appropriately, sababu tunajua kudeal na mambo ya waste vizuri inaanza from where we sort that waste. So sisi wenyewe pamoja na serikali, wakati tuna generate hizi waste, let us make sure that tunazitenga kwa zile vibali zenye government imepeana. We have different bins of different colors. So once we do that, then government should register and approve appropriate people and companies zenye zinaweza manage hizi waste, sababu e-waste, hata solar zenye tuko nazo kila mahali, in a few years zitakuwa waste. The batteries zenye tunatumia kwa stima nyumbani, hizo pia ni hata zile batteries za torch, hiyo ni e-waste.
This initiative is very good for companies. Today specifically, we were targeting companies that were able to build their culture on environment. So we are the ones who are the boots on the ground, and our focus was mainly to ensure that companies are building their culture through environment conservation.
Mazingira ni kitu ambayo tunafaa kuandalia kabisa. When we look at the trees, the trees impact a lot of things. The trees impact our environment, our climate, and also our recreations. So when we plant trees, we only secure our generation of tomorrow. Let's do ensure that whatever we do today impact what we'll have tomorrow.
Wito wangu kwa Kenya kuhusu mazingira yenyu na wanyama yenyu ni msiseme wanyama na mazingira ni ya serikali. Wanyama na mazingira ni yenyu na ni ya watoto wenyu, ni ya ukoo ujao, ni yetu leo. Na kila mtu, kila karatasi ambao hautupi na kila karatasi unaokota, kila maji unayochunga, kila mnyama unahifadhi, hata ikiwa ni nyoka, kila kitu ni chetu, na kesho hiyo tunaacha kwa watoto wetu.
I just want to urge you, please protect the environment. Let's take care of nature, let's take care of your animals because we coexist as one. It's from nature we get our livelihoods. Huko ndo tunapata pesa zetu, huko ndo tunapata health systems zetu, kwa sababu sahii tunajua miti ni dawa. Sasa tuweze ku take care of our environment, our animals.